Viongozi watano wa chama cha siasa cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wameachiliwa kwa dhamana hii leo baada ya kufunguliwa shitaka la kuandamana bila ya kuwa na kibali. Mwanahabari wetu Lois Joseph ametuandalia taarifa ifuatayo.
Viongozi hao watano kati ya viongozi saba wa chama hicho ambao walitakiwa kuripoti kwa hiari yao kwa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa baada ya kudaiwa kuandamana bila kuwa na kibali. Viongozi walioitwa ni pamoja na mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe, katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu bara John Mnyika na visiwani Salum ambaye pia alikuwa mgombea wa ubunge wa jimbo la Kinondoni. Pia wamo mwenyekiti wa baraza la wanawake CHADEMA Halima Mdee, mwenyekiti wa kanda ya Serengeti John Heche na Esther Matiko ambaye ni mbunge wa Tarime. Waliofika kituoni hapo kwa kuitikia wito wa polisi na kuachiwa kwa dhamana baada ya mahojiano ni pamoja na Esther Bulaya, Esther Matiko, John Heche pamoja na John Mnyika. Mahojiano ya polisi yalidumu kwa muda wa saa moja na kusimamiwa na mwanasheria wa CHADEMA wakili Peter Kibatala, na wabunge hao wameachiwa kwa dhamana na kutakiwa kuripoti polisi ifikapo Februari 27 mwaka huu. Hata hivyo, mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe na katibu mkuu Vincent Mashinji hawakujitokeza polisi. Wabunge hao wamefunguliwa shtaka la kuandamana bila kuwa na kibali, maandamano ambayo yalisababisha kifo cha mwanafunzi wa chuo cha NIT Aquilina Akweline aliyepigwa risasi akiwa kwenye daladala pamoja na kupelekea majeruhi kadhaa kwa raia wengine.